The closer you are to TB Joshua, the closer you are to the kingdom of God.
Prophet TB Joshua has arrived here. A man who has got a list of presidents in his pocket.
Thank you very much for joining me. Kuna story hii ambayo imekuwa ikitrend sana na watu wengi. Kuna watu ambao wanakashifu BBC kwa story ambao wameweza kuipost katika mitandao yao. BBC wao wanafanya kazi yao. Hatufai kuwa tunakashifu, tunafaa kuwa tunajiuliza maswali. Kwa nini mtu kama huyo anafanya mambo kama hayo?
TB Joshua told us that his coming to the earth was prophesied some 100 years ago.
Na as far as we are in this world, na kwa hii dunia ambayo tuko, kuko na great controversy ambayo inaendelea kati ya Mungu na Shetani. Kuna vita kubwa ambayo inaendelea. Kwa hivyo tutatarajia mambo mengi kama hayo yatakapokuwa mambo mengi kama hayo yatakuwa yakitokea. Kwa hivyo hata tufai kushtuka na mambo kama hayo, kwa sababu ni mambo ya kawaida tu. Kwa sababu huyo ni Mnigeria ambaye amepatikana. Juzi Kenya kumekuwa na Shakahola. Kwa hivyo ni jambo ni hiyo hiyo tu. Tukisoma kitabu cha Mhubiri Ecclesiastes 1:9 inasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako. That means a lot of things will repeat themselves as far as tuko hii dunia. So we'll see a lot of things ambazo zishafanyika na zitafanyika tena. Kwa sababu kwa mfano, kwa sababu hii ni mambo ya kiroho, ni vizuri tuifuate kwa laini ya kiroho kidogo, kwa sababu ni vizuri watu waweze kuelewa Biblia inasema kitu gani. Kwa mfano, tukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:1. Timotheo wa kwanza 4:1 inasema, wacha nisome. Basi Roho wanena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Na kama jinsi ambavyo andiko hili linasema wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao wako duniani ambao wanafikiria wanafanya ibada ya Mungu, lakini hawafanyi ibada ya Mungu. Kwa mfano, tumeona kama mhubiri ambaye ameweza kuwa na tuhuma, TB Joshua. TB Joshua ni Mnigeria, na ukisikia historia yake, alianza akiwa na humility sana. Alikuwa na humility sana na baadaye akakuja akabadilika.
Today, we start synagogue here.
What surprised me was his humility, the way he talked, his ministration, the way he was talking.
I don't know where to start.
He was selfless.
Here is Prophet TB Joshua at the age of 32, cleaning the toilets of the church every day for 3 years.
You are no more a poor lady again. 1 million naira for you.
Wow.
My boss is over, God. When you finish university, you want to have something to do. Okay, don't worry. We will make sure we get you established.
God had told him that he must show other people the right way to live. He started having massive events for people that had got disabilities, wheelchair-bound people. He'd give them rice, he'd give them food. There was this massive show of generosity.
We're going to put the first tents up on this flat area. We're going to put communities inside, children, old
Kuwa ni wajinga. Lakini ni vizuri tuweze kuelewa kuna kitu ambacho kinaitwa brainwash, na brainwash ni real. Kwa sababu tukisikiza hadithi jinsi ambavyo imeelezewa, watu victims ambao wamehojiwa, ukisikiza vitu ambavyo wanajaribu kusema, walipitishwa kwa brainwash kwanza. Wakapitishwa kwa brainwash. Baada ya kupitishwa kwa brainwash, wakakuwa indoctrinated, wakaondolewa kila kitu kwa kichwa, wakawekewa mambo.
Whatever you know, whatever you think you are, no matter the degree you have, we have a system that will break you down.
The spiritual power of TB Joshua hypnotizes people, affects people's mind.
Ni vizuri tusiweze kuona kama jambo hili ni jambo ambalo ni la kawaida tu. Hapana. Na watu ambao wamejipata katika situation hiyo, wengi hata ukisikiza hadithi zao ni kujipata tu, kwa sababu hao walikuwa wanatafuta Mungu, na baada ya kumtafuta Mungu hawangempata katika hiyo njia.
ambayo waliweza kuiona, kwa sababu walifuata mtu ambaye hangewapeleka kwa Kristo. Walifuata mtu ambaye Biblia hata imezungumzia watu kama hao. Wafilipi 3 mstari wa 19. Wafilipi 3 mstari wa 19 inasema 10 na ngapi? 18. Wacha nisome 18 kwanza. Inasema, maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kwa kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Kuna watu ambao ni maadui wa msalaba wa Kristo. Tuendelee kusoma. Inaendelea kusema mwisho wao ni uharibifu. Kuna watu ambao Mungu wao samahani, nasema kuna watu ambao ni adui wa msalaba wa Kristo na mwisho wao ni uharibifu. Inamalizia ikisema Mungu wao ni tumbo, utukufu wao huu katika fedha yao, waniao mambo ya duniani. Kwa mfano nitawachezeshea clip msikie jinsi ambavyo handyman wa TB Joshua kuna kitu ambacho alisema. Handyman wa TB Joshua aliweza kusema ya kwamba TB Joshua alikuwa anaangalia faida zake tu, na kuna dada na kuna mwanaume. Dada kuna kitu alisema na kuna kitu mwanaume alisema.
There was not enough space, and he's somebody who loved money. So he built a guest house.
He would send people and say, go and see what they charge at a 5-star hotel in America. Like, I'm worth that. Like, they can't come here and expect God to give them something for nothing.
The guest house was a huge business industry.
He believed he was more valuable than the president. People should pay to come and see him. They should be prepared to pay their life savings, in essence. And that is what happened.
Sheets to him in his office. TB Joshua would stand from his chair and started laughing. Owode, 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 meaning that money has come.
Sababu mwanaume alisema ya kwamba mtasikia hapo hapo kwa video, sitaki kutaja, mnaweza mkasikiza wenyewe tu.
The guest house was a huge business industry.
Tukisikiza dada alikuwa anasema pesa zikiingia, akiambia TB Joshua alikuwa anafurahia. Kumaanisha yeye faida yake ilikuwa kwa pesa, si kwa watu kufika mbinguni. Na ndio maana tukisoma kitabu cha, acha nisome kitabu cha mwisho ambacho ni cha Mathayo. Mathayo 24. Mathayo 24 mstari wa 44 na 45. Kuna kitu ambacho Biblia inasema ya maana sana. Mathayo 24 mstari wa 44 na 45. Inasema iko wapi? Iko hapa. Inasema, acha nisome Kiswahili. Kwa sababu hiyo nyinyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. 45 inasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake apate awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa ambaye, mstari wa 46, heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Kwa hivyo tukisoma hapa maandiko tunaona ya kwamba kuna wahubiri ambao wana akili, na hao wenye akili wanapatia watu chakula kwa wakati wake, na chakula tunajua ni neno la Mungu. Kwa hivyo hata wahubiri wakiwa wanaendelea kuhubiri, hawafai kuhubiri tu, wanafaa kuhubiri wakipatia watu chakula kwa wakati wake. Na ndio maana tutakuja kuelewa, nitakuja kupatiana, sijawahi patiana introduction ya hii channel na nitakuja kupatiana kwa sababu purpose ya mimi kufungua hii channel ni kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yako katika teknolojia ambayo watu wengi hawaelewi. Kwa mfano, tutakuja kuangalia kuhusu artificial intelligence, tutakuja kuangalia kuhusu muziki, tutakuja kuangalia kuhusu videos, tutakuja kuangalia kuhusu video za mitandao, kwa sababu watu wengi wanafikiria mitandao, kuna vitu mingi za mitandao ambazo ni kweli, lakini naweza nikawaambia leo na mtakuja kuniambia siku moja. Katika video 99.9% ya video ambazo ziko katika mitandao mingi ni fake. Nikisema fake inamaanisha ni video ambazo zimetengenezwa. Kwa mfano, mimi nilisomea mambo na cinematography na filmmaking. Na tukisomea cinematography na filmmaking kuna kitu ambacho tunajua. Kuna kitu ambacho watu wote ambao wanafanya filmmaking wanajua.
Kila kitu ambacho unakiona kwa kamera, kama saizi kitu ambacho unaona kwa kamera ni kitu ambacho mimi nataka wewe uone. Inamaanisha vitu mingi ambazo ziko kando ya kamera ama nyuma ya kamera wewe huwezi ona, mimi ndio ninaona. Na ndio maana tukaona documentary ambayo imepeanwa hapo. Tuna documentary tukisikiza vizuri tunasikia ya kwamba TB Joshua alijua ya kwamba kitu ambacho alikuwa anafaa afanye ni kuinvest kwa media, na hivyo ndio kitu alifanya. Aliinvest kwa media, akafanya watu waamini kitu ambacho hakiko,
Joshua invested more than 90% of what we got in VHS videos. The law he gives to cameramen is record everything. So many videos, so many.
Like 20 people behind the cameraman, catching someone that's falling. They're standing up shouting, "I'm healed, I'm healed."
hakiko. Na ndio maana ikamsukuma mpaka akaanza kufanya ukora, kwa sababu yeye nia yake haikukuwa ni watu wafike mbinguni. Nia yake ilikuwa ni pengine nia yake pengine haikukuwa ni kupeleka watu mbinguni, nia yake ilikuwa ni faida zake. Kwa hivyo ni vizuri hata kwa vitu ambavyo vinaendelea, ni vizuri watu tukue na umakini sana, kwa sababu mitandao iko na mambo mengi ya uongo, na tutakuja tu kuchunguza, tutaona kuna mambo mengi ambazo tukizichunguza katika mitandao tutakuja kugundua mambo mengi ni ya kutungwa tu, si mambo ya kweli. Kwa hivyo katika video hii ambayo nilikuwa nitengeneze leo, nilikuwa niambie watu ya kwamba TB Joshua hata kama amepatikana na kashfa kama hizo, ni vizuri sisi ambao tunaona mambo kama hayo tusichukulie hiyo story kwamba ni wale walikuwa wajinga, wale ambao walipatikana victims katika hadithi hiyo. Na tusichukulie hiyo hadithi kama ilikuwa ni ya entertainment purposes. Hapana, tunafaa kuiona na macho ya kiroho. Tujue ya kwamba katika dunia hii, kwa sababu tukisoma kitabu cha Mathayo 24, tukisoma mstari wa 3, Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi wake, kuna kitu ambayo aliwaambia. Wanafunzi walimuuliza, mwisho wa dunia utakuwa aje? Yeye akasema aje? Mwisho wa dunia muangalie. Kitu ya kwanza alisema, msidanganyike, kwa sababu Mungu alijua udanganyifu utakuwa. Biblia ya Kizungu inasema deception. Na tutakuja siku moja tuangalie tuone deception iko more deeper than lie. Deception na lie ni vitu tofauti, kwa sababu deception ni kitu ambacho imekaribiana na ni kama copy, ni kama tuseme naweza nikatumia kama ni kama duplicate. Ni kama duplicate. Ni kitu ambayo inafanana na original lakini si original. So that means deception siku za mwisho itakuwa. Kwa hivyo watu wengi wataona kama watu wengi wanafanya kulingana na Biblia, lakini hawatakuwa wakifanya kulingana na Biblia.
Everything he does is planned. He planned it out.
Oh, you are welcome.
He knows exactly what he wanted to achieve. He had special interest in the Oyibo, the whites.
He used the white people to market his brand. Having white man or white woman around is like you have achieved. He just say, look at these people. They don't know where they are.
I am the Supreme Commander.
The whole thing is fake. Totally faked.
Kuna andiko nimefikiria kwa haraka na nikaona ni vizuri tulisome. Kitabu cha Wakorintho wa pili 11 mstari wa 10 na acha nianzie mstari wa 12. Inasema hivi. Inasema lakini nifanyalo nitalifanya, ili niwapinge hao watafutao nafasi wasipate nafasi, ili kwamba katika neno hilo wajisifialo waonekane kuwa kama sisi. Mstari wa 13 inasema, maana hao ni mitume wa uongo. Okay, my point ilikuwa ni kwa verse 13. Verse 13 inasema, unaweza ukaenda usome hapo juu uone context ya verse, lakini ilikuwa inasema, maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Kwa hivyo kuna watu ambao watakuwa wamejigeuza wakuwe kama mfano wa mitume wa Kristo. Mstari wa 14 inasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe Hujigeuza awe mfano wa malaika wa
Greetings from the synagogue.
Nobody would knowingly join a cult. It will just take you. And when it's grabbed a hold of you, it infiltrates your mind. He took people who were good, caring, kind, lovely people, and he turned them into monsters.
I thought it could be an angel or something.
He told me personally, when he remembered what these white people did to our forefathers, that it hurt him. That whatever it will take him, he said the whites, that he will bring them here. He will make sure that he will enslave them. So he called me, said, Agomo, I need to make these white people my disciple, that they will serve him.
I was there in that meeting. He wants to use white people to be his slaves. Westerners, they enslaved his forefathers. So he himself now will enslave them. He said it loud and clear.
I had no idea he was a serial predator.
One of the worst disasters ever to strike a place of worship.
TB Joshua was perpetrating crimes on a global scale for 30 plus years.
For as long as I can remember, I have been raised as TB Joshua's daughter.
I knew the child, Ajoke, right from birth.
She's his actual daughter, his biological daughter, with another woman outside of wedlock.
Ajoke grew inside the synagogue like an outcast.
He said that people could beat her. Anyone in the female dormitory could just hit her. And I saw people just walking in, just slapping her as they walked past.
Rape became like a normal, terrifying thing that he would do. It's like you are an animal being slaughtered. If any of us got pregnant, he said, you cannot betray the man of God.
I had 3 abortions at synagogue. And from speaking to other women, I'm not the only one.
I never had a choice whether I could keep a potential child or not. I felt like I didn't own my body.
He will be calling girls in one after the other. I stayed there almost 14 years. They will be in thousands.
If I'm going to count in a week, seeing these things like 4 to 5 times in a week.
Every week. I couldn't take it anymore. I walked directly into his office. I shouted at the top of my voice, these women, you're using this woman, you're sleeping with this woman. I had lost every iota of fear for this man. The disciples dragged me out of the office. I was put in a room totally isolated from the rest of the church.
He will lock her up in a room for months. I'm not telling you weeks, so months.
Look, don't show any sympathy for this boy. Nothing is as strong as love.
Somebody was so tired, he slept, opened his mouth. TB Joshua led 4 boys. They pee inside his mouth.
They shot at the back of the vehicle. Bah, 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 bah. He sent them to kill me.
Threatened to kill me. Everywhere I turned to was like war.
nuru. Kwa hivyo hata Biblia inajua ya kwamba kuna wale ambao wanajigeuza wanakuwa kama mfano wa Kristo, kwa sababu shetani pia anaweza jigeuza kuwa malaika. Kwa hivyo katika video hii kuna clips ambazo nitakuwa nikizicheza katikati katikati. Kwa hivyo tutakuwa tukiangalia tuone kuna mambo mengi tu ambayo yamekuwa yakifanyika, kwa sababu kama victims ukisikiza vitu ambazo wanasema, narratives ambazo wanapeana ni za kushangaza sana, na Wakristo wanafaa kujua ya kwamba katika safari hii ya imani kuna mambo mengi sana ambayo wataweza kupatana nayo, na najua ni chanzo. Kuna mambo mengi ambayo tutakuja kuona Kwa sababu tukisoma Timotheo wa pili, samahani, 3:1 inasema, iko hapa: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho zitakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao. Ndio maana watu wanauana sana, lakini tutakuja hapo siku nyingine. Wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakizikana nguvu zake. Biblia nayo inamalizia ikisema hao nao ujiepushe nao. Kwa hivyo ni vizuri watu wanaosikiliza video hii wajue ya kwamba hata kama kuna mambo mengi ambayo yamefanyika, ni vizuri watu tuweze kujiepusha na watu ambao tunaona ya kwamba wako na matunda ambayo sio matunda ya Roho, sio matunda ya Roho. Kwa mfano tukisoma kitabu cha Isaiah 8:20 inasema, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Kumaanisha tukifuata mtu ambaye hafuati neno la Mungu,